Sasa hapo msanii kama nilivyokuelezea, inakuwa ndo hivyo. We kama unautaka umaarufu, unataka utrendi mitandaoni kote, yani wewe ni kuandaa tu vitu vyako, kila kitu atakufanyia yeye, sijui nauli, matumizi utakapokuwa huko atakupa yeye. Kwa hiyo wewe hakikisha umepanga vitu vyako ili tuanze kuanza safari. Ikiwezekana hata leo leo tunaweza tukaondoka. Kwa hiyo meneja unataka useme kila kitu atashughulikia yeye. Mimi ni kwenda kufanya naye kolabo, alafu kila kitu kinakuwa sawa na unapata umaarufu na silipi chochote. Imekaa bomba sana. Yaani wewe ondoa shaka kabisa. Uko na meneja la kimataifa hapa. Umaarufu unaupata, so unaupata, tunaupata kupitia wewe. Kwa hiyo ni kuenda tu kufanya kazi, tunakuwa maarufu na tunasikika dunia nzima. Basi tulia, mimi niende nikaweze kupanga vitu vyangu na mipango yangu pia. Ikiwezekana hata kesho tuanze safari. Naitamani sana hiyo fursa. Naenda kuwa maarufu woyo. Kwanza nikienda pale yo slaga belija a oya, nitaua vibaya sana. Yaani dunia nzima nitasikika mie tu. Hasa hapo usiseme tu utasema, usiseme nitasikika mie, sema tutasikika. Yaani mimi na wewe tutakuwa maarufu sana. Kwanza ukipiga pale, wewe msalimie meneja Kipara Rastamani, afu hapo unatakiwa uipige Kiingereza, maana muda wote uko Marekani, hatuko Tanzania. Sema greet the manager the Upara, the manager Rastamani. Tunaua sana. Tunatoboa mwanangu. Uhakika hiyo imepita hiyo. Ngoja sasa niende nikaandae vitu. Ikifika mida tu tunalalia pipa moja kwa moja Marekani. Haina haja kuchelewesha wakati nauli tunalipiwa. Hello P Diddy, your artist is there. He wanted to be superstar and you told me you give me money, I come with the artist, then you make him superstar. So my artist is there. Let us sign a treaty or a mkataba. Then I give you my artist, you make him superstar and you make money using him. So let sign it. Haha, nafurahi sana kusikia hivyo. Yaani mimi nikiona wasanii kutokea nyumbani kwetu Tanzania, nafurahi sana. Kwa hiyo kuhusu pesa usijali kabisa. Na siku moja utamuona huyu msanii wako venye anakuwa superstar. Wewe mwenyewe utakuja shangaa. Kwa hiyo wacha tusaini mkataba na nimchukue msanii. Wewe utakuja kumchukua baada ya miezi 2. Usiwaze kabisa. Yaani msanii naye hana shida yoyote. Na nidhamu ya hali ya juu. Sawa, saini hapo. Sasa kijana, hapa ndo nyumbani kwangu. Nyumba niliyojenga mwenyewe kwa kutumia pesa nilizopata kupitia umaarufu wangu. Hizi picha zote unazoziona ukutani ni usuperstar wangu huu. Kwa hiyo na kuomba ubadilishe nguo kwanza. Tuende tukaoge. Tukaoge then tutaendelea na mambo mengine. Kwanza tuanze kufanya mazoezi kabla hatujaingia kushuti. Maana nataka tufanye bonge la collab. Tukaoge tena, tukaoge tena. Mimi nishaoga. Tulivyoingia tu hapa Amerika tulifikia hotelini. Kwa hiyo nilioga kabla ya kuja kukutana na wewe. Kwa hiyo wewe nenda kaoge, mimi nitaoga kwa muda wangu. Huendi kuoga. Basi kama huendi kuoga, endelea kujiandaa hapo hivi.
Nakuja sasa hivi. Jiandae kulipia kila ulichotumia, kuanzia nauli yangu, chakula, mavazi uliovaa, ujiandae kuvilipia. Alafu baadaye ukishaupata umaarufu, ujiandae pia kulipia umaarufu utakaopata kupitia mimi. Kivipi tena? Wewe mwenyewe ndio ulisema unahitaji msanii na utamlipia nauli kutoka Tanzania mpaka aje huku. Sasa nini kinaendelea tena hapa? Nitavilipia kivipi? Mbona sikuelewi? Basi kama bado hujaelewa, wewe endelea kuangalia movie hapo, nikaoge kwanza, alafu nikija tutaeleweshana vizuri. Yaani nitakueleza kila kitu, namna utakavyovilipia kwa mifano, yaani ndo nasoma kwa practical na vitendo. Kwa hiyo wewe endelea kuangalia movie hapo, nakuja sasa hivi. Sasa msanii atakuwa ameenda wapi tena? Mbona simuoni? Au kashagundua mchezo? Uwe artisti la kulipwa. Chuma kwa chuma cheche. Omboi. Oya. Huyu atakuwa amesanuka huyu. Bahati yake. Huyu utakuwa maarufu. Hamnago maarufu wa bure. Yaani ningekutafuna kiboga leo. Bahati yako msanuka. Bahati yako umekimbia. Yaani hicho kiboga tungekukula kitumbua. Oi, miguu nisaidie. Sijui meneja kanileta kwa watu gani hawa. Nisaidie.